Wizara ya Afya imezindua mpango wa afya wa miaka 5 utakaotumiwa kupunguza visa vya kujitoa uhai. Mpango huo wa kati ya mwaka 2021 na 2026 unapania kupunguza visa vya watu kujiua kwa asilimia 10. Kaimu mkurugenzi katika Wizara ya Afya Patrick Amoth amesema Kenya haina hata data kamili kuhusu watu wanaojiua humu nchini, hatua inayofanya kuwa vigumu kwa Wizara ya Afya kutambua visa hivyo. Watu zaidi ya 700,000 duniani hujitoa uhai kila mwaka.
Support the decriminalization of suicide.
When it's strong. Mwanaume.
As a country and as a ministry, achieving the aforementioned strategic directions will mean that Kenya meets the UN Sustainable Development Goals indicators for health, which aims to reduce premature mortality from non-communicable diseases by one-third by the year 2030 through prevention and treatment and the promotion of mental health and well-being, therefore reducing suicide mortality.
We have reached, as a country, what I will call the point of no return. Because we have such competent men and women in this country, this document that we are launching today on suicide prevention strategy will be, as the Sharif Nasir used to say, mpende, msipende, it will come into being. About that, I have no doubt.